Tiger mnyama, Dream Boy,
Edo, the Dream Boy. Tiger.
Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy.
Umeona? Kwa ina maana sisi hata wale jamaa wananiambia, tunaambia nyinyi hamkuliona, wanasema hatukuliona. Sisi tumefika ndo tunasikia mtetemeko.
Tino, mnielekeze vizuri hapo mnanichanganya. Kwa hiyo Tino, mligongwa na treni? Nisimulie vizuri Tino, sielewi. Yani mlipita hivi, imewagonga, ilikuwaje Tino?
Yaani mimi vitu vingi nimekuja kusimuliwa kwa sababu mimi nilizima, nimezima nadhani siku tatu sijui.
Ulizima. Siku tatu uongei kabisa.
Nilizima. Kwa hiyo ina maana vitu vingi nimekuja kusimuliwa.
Okay, anasemaje yule jamaa alikuwa anaendesha boda na yule mwana uliokuwa naye?
Umeona, nilikuwa yule jamaa anaendesha boda, sikufanikiwa kuonana naye mpaka leo sijaonana naye.
Ameumia sana?
Hapana, hapana. Hajaumia sana.
Yuko hospitali?
Na yupo sawa.
Ah, yuko okay.
Mimi ndo niliumia.
Ah, okay.
Wengine wapo sawa. Ilivyotokea wanasema kwamba kivuko kilikuwa wazi. Umeona jamaa akapita. Kufika yani anakaribia, anavofika tu ile ndo anaanza kusikia kama mbona mtetemeko. Umeona? Yeye anafikiria mbona mtetemeko, na pale pale nalo likafika likampiga.
Dereva. Niambie alijichanganya wapi?
Yeye kujichanganya, maana hata hivyo
Kwa mwenye kosa na mwenye treni,
mwenye kosa ni yule ambaye hakufunga beria.
Beria. Ile beria ingekuwa imefungwa ingesaidia nini Tino? Wewe usipite.
Yule
Ungesikilizia kwanza.
mngesimama. Lakini sasa yeye naye sijui alifumbwa macho, sijui alifumbwa masikio, kwa yeye mwenyewe sijui alikuwa hajui. Yaani hatuelewi mpaka sasa.
Yani utahaha tu yani ikifika imefika.
Hatuelewi. Lakini ninavyoambiwa shida ya iliyotokea pale mpaka wale mimi nilikuwa nimelala naota, wale wawili hawakuliona ni kwamba vilikuwa vichanja. Kwa hiyo ina maana lile treni kichwa kilikuwa kama linarudi reverse. Yaani ile ninavyoambiwa kama vile yale yanavyoenda, yakiwa nenda hivi nenda hivi, akirudi narudi hivyo hivyo, vinatangulia vichanja. Kwa hiyo ina maana vile vichanja vilikuwa, vile vichanja havina taa. Kwa taa unaweza kuziona zipo mbali. Kichwa kipo mbele kule kabisa. Kumbe vichanja vishafika.
Sogea.
Vishafika. Unaweza kuona hata kama ni treni basi unaweza kuona lipo mbali.
Yesu yuko mbali.
Kumbe vichanja vishafika. Kwa
Huko vichanja vinatanguliana.
Kwa vilifika, jamaa alifika na venyewe vikafika, kwa hiyo ikampiga. Kumpiga, lakini sijui ilikuwaje kwa sababu mimi ndo nimeumia, wale wenzangu wawili wapo salama kabisa.
Na Tino mmepigwaje? Tino, unajua kuna kupigwa hivi au unaguswa hivi. Mlipigwaje?
Alikuwa ashaingiza tairi, kwa hiyo alipigwa kama kofi.
Babuliwa hivi pembeni. Hiyo ilisaidia Tino. Naogopa kama ingeenda zaidi tusingetoka.
Katikati.
Ilisaidia.
Alipiga kofi. Kwa sijui kila mtu alianguka kivyake na mimi sijui niliangukaje, mimi ndo nikaumia zaidi, lakini wale wapo.
Dereva yuko sawa.
Yuko sawa.
Yule mwana yuko sawa.
Yuko sawa kabisa. Na ameniuguza mpaka nimerudi nyumbani.
Tino mtu Tino mtu ambie vizuri. Haiwezekani Tino, wa mbele mzima, wa nyuma mzima, wa katikati ndo waumie Tino, tuchane bwana.
Mimi kama wewe sijui.
Na uelewi limenikataa. Baada ya hapo wanasema nini kilifuata waliokuwa wanakusimulia?
Anasimulia yule jamaa, yule jamaa mpo chini, yule jamaa ni mgeni.
Makitino sikashaanguka, yuko chini, damu zinamtoka.
Kwa ina maana alikuwa anahangaika kupata msaada.
Msaidie.
Na watu hawamjui kule ni mgeni.
Jamaa atakuwa alichanganyikiwa Tino.
Alihangaika sana. Kwa ina maana watu wengine walikuwa waliona ile ajali kwa sababu ilikuwa mbaya. Wengine walifika tu wakaangalia hivi wanakimbia.
Wanasepa.
Umeona?
Tino, wewe mguu katika pale pale au walikata hospitali?
Yaani mguu kama uliondoka umebebwa na nyama tu na ngozi.
Lakini ilikuwa menge menge pale pale.
Zile ile mifupa ilikuwa ishasaga pale pale. Umeona? Kama hospitali nahisi walikata ngozi. Kwa ndo jamaa akapambana, amepambana karibia nusu saa nzima.
Wakakupeleka hospitali.
Ndio kuna mtu akatokea, kuna watu wakatokea ambao wana kuangalia vizuri wakanitambua, ndio wakaanza kupiga simu, wakampigia mwenyekiti, mwenyekiti ndo akaja na gari. Tukaanza kwenda safari ya hospitali. Kufika njiani gari nalo tena likapata pancha. Sema dereva alikuwa jasiri akaendesha hivyo hivyo mpaka hospitali.
Mpaka hospitali. Gari lilizingua.
Siku ya kufa nyani.
Kwa
Mapokezi hospitali, nataka nijue daktari alisemaje.
aisee, kuhusu dokta alisemaje? Hiyo sikuuliza, lakini nilivyosikia ni kwamba yani ilifika pale kama kawaida huduma nikapatiwa, nikachukuliwa kwa sababu mimi tayari nilikuwa nishapoteza damu nyingi sana.
Walivyokusimulia.
Kwa walinipokea, wakaanza wakanipeleka theater, wakaanza taratibu zao za operation.
Mwanangu siku tatu hujaongea.
Kwa sababu ile Jumanne mimi nimeongea Alhamisi jioni.
Ndio unaanza kupata fahamu. Tino, mimi kama mimi lazima ningedata. Yaani saizi mimi tayari sina mguu, yani akili ingeama. Tino, mara ya kwanza unajua huna mguu. Nini ulifanya?
Sikufanya kitu wala sikushtuka.
Ah, Tino eh.
Yake mama.
Ah, Tino. Tino unaamka huna mguu afu uogopi? Serious?
Sikuogopa.
Uliwahi kujiandaa kwamba kuna siku moja utakuwa mlemavu?
Hapana.
Nini kilikupa ujasiri Tino?
Ile Mungu aliniokoa pale kwenye ajali, nadhani aliendelea kufanya kazi hadi navyozinduka. Sikupata
Tino, uliamini ile ajali ulibidi ufe? Uliamini ukutakiwa kupona?
ile ajali ni ya kufa. Ile ajali ilikuwa mbaya sana.
Kweli?
Walioshuhudia wanakuambia ilikuwa mbaya sana. Na ile sasa angalau ule muda naopoteza damu kule tulipo ni kilomita 15 mpaka kufika hospitali.
Ukafika town.
Sasa afu ni rough road. Afu bado tena pancha. Yaani muda afu jamaa pale kaomba msaada nusu saa nzima damu tu zinatoka.
Alafu damu zinatoka.
Ni Mungu aliniokoa. Kwa hiyo ina maana hata aliendelea kunipa ujasiri.
Tino, nataka nijue ulikuwa umelala, umesinzia, yani ulivyoamka ukakuta kipisi. Tino, reaction ya kwanza.
Kwa sababu mimi nilikuwa kama hivyo nimelala. Nilivyoshtuka sikia miguu inauma. Kwanza nika kaona hapa hospitali. Umeona? Kumbe nishafika hospitali. Sasa yani mimi na afu akili yangu inavyoniambia labda nimefika siku hiyo, kumbe mimi na siku kadhaa nyuma.
Una siku 4 nyuma huko.
Kwa hiyo nikasikia miguu inauma. Nikafungua shuka nikaangalia nikawa kweli huku sina mguu, lakini haikunishtua. Haikunishtua.
Kweli Tino?
Haki ya mama haikunishtua.
Una moyo wa ajabu sana mwanangu.
Pamoja na walikuwa wanakuja kuniona nao naona walikuwa wanapambana nisijue.
Ili kusudi uwe sawa.
Nipo sawa, kumbe mimi nishajua. Walijitahidi kwamba mguu ubaki, lakini ilishindikana.
Kwamba ubaki. Ilishindikana.
Ulikuwa umeharibika sana, ilishindikana.
Niambie mlipiga story gani na wife? Yeye anakuonea huruma na
Yeye anaona huruma na namuona kabisa machoni, hayupo, yani hayupo sawa na ana huruma mwingi. Nikamwambia nipo fresh, usijali, nipo fresh. Kamuuliza pia vile vile kama nani si bado nimeamka kabla. Ya maana harusi ni Jumamosi, si tupo Alhamisi.
Jumamosi.
Kaambia vipi? Umekata tamaa? Akasema hapana, ningekata tamaa nisingekuwa hapa. Kaambia basi fuatilia.
Tuendelee na ndoa.
Sasa mimi nimelala siwezi fuatilia, wewe fuatilia, wewe ambaye unatembea.
Na hapo kiniambia fuatilia vilibaki vitu gani na gani vya kufuatilia
Kufuatilia hapo ni kwenda tu kwa mchungaji kumjulisha, maana mchungaji si anajua kama Jumamosi tunaenda saa 9 kufunga ndoa, hajui kama ni kwa
kwa mchungaji. Ah, kufunga ndoa. Na tulipanga tupige harusi fulani au ya kidini tu kidogo tu basi, au ilikuwa iwe ilikuwa kidogo.
Ilikuwa ndogo ya watu wachache sana.
Safari kwa mchungaji akaenda shemeji.
Alienda. Alisinikizana na wazee, lakini wakampa taarifa.
Kama bwana mwanetu
Bwana harusi amelazwa, amepata ajali. Sasa mchungaji naye akafanya, naye alikuja hospitali kuniona.
mpaka hospitali. Hivi lazima swali gani?
General.
Jenova. Okay.
Alikuja mpaka hospitali naye kuniona. Na kumbe alishaongea na uongozi kuhusu taratibu za kufungia pale pale wodini na zikawa zipo sawa, wakampa hiyo ruhusa. Kwa akaja kuniona, akanipa moyo, akaniambia jambo bado tutalifanya, tutalifanyia hapa hapa. Nikamwambia basi sawa.
Wazo la wewe kufungia ndoa hospitali lilikuwa ni la mchungaji au familia?
Yani wazo la kufunga, yani mtu ale mchungaji alienda kupewa taarifa kama nimepata ajali. Mchungaji ndio akajiongeza akaongea na uongozi wa hospitali kama inaruhusiwa.
Tugongee hapo hapo.
Kwa hivyo kwa inaruhusiwa, kwa kila mtu akalipokea. Ikawa sawa. Na mimi nilikuwa tayari, bibi naye alikuwa tayari, tukafanya wodini tarehe 18 ile ile tarehe tulioipanga.
Tarehe 18 ile ile. Bana, hii kali kwa sababu mimi nilihisi ndoa labda ingesogezwa mbele, alafu brothers kashakuwa mlemavu, nikajua shemeji atakimbia. Unielewa? Huwezi amini bwana, shemeji ndo kwanza kaenda zake kwa mchungaji, ndoa imepigwa hospitali. Kwa hiyo kizazi hichi tumeshuhudia ndoa iliyopigwa hospitali. Tarehe 14 ilikuwa
18.
18.
Unafunga ndoa hospitali, mguu umekatika. Wewe kama Tino, kwenye roho yako, how do you feel it? Unajisikiaje Tino? Unyonge au ushujaa?
Mimi najisikia bwana harusi kabisa.
Jamaa mwenye ndoa yake kabisa.
Hataki kumpa shetani nafasi.
Walikutia nani? Walikuvisha nini? Ulivaaje mwanangu?
Ah, nilikuwa suti yangu ile ile nilopanga.
Hatari. Ah, na suti ilikuwa tayari. Eliko ilikuwa na suti. Alo, naomba niite shemeji tafadhali. Naomba niite shemeji nimuone. Tafadhali. Niite shemeji.
Kwa ni
Ukagonga ile suti yako.
na hata saluni ilifika papa ile hospitali. Mambo mengi yalifanyika papa ile hospitali.
Hem, nifundishe kitu. Hii imekuwa ni kitu cha tofauti sana unajua. Hospitali, kila kitu kimefanyika hospitali. Ni nini? Huu ni mpango wa Mungu. Yaani what is this?